Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana ndugu yangu vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Eh bwana, niambie namna ambavyo umejisikia furaha leo.
Yaani nimejisikia furaha, nimefuzu.
Mmefuzu.
Nilikuwa nasikia historia Simba ilicheza finali. Simba ilifika nusu finali. Hizo ni historia ambazo zilipita, mimi sikuziona. Lakini leo kwa macho yangu najionea Simba inaingia nusu finali. Leo kwa macho yangu nashuhudia Simba itachukua ubingwa wa shirikisho. Na imani kwamba Simba inachukua ubingwa wa shirikisho. Sisi kama wana Simba nasema hii sio kufuzu tena. Hii tunachukua ubingwa.
Yaani sio mnavuka.
Hii sio kuvuka tena, hii ni kuchukua ubingwa moja kwa moja.
Kwa sasa hivi tunasema hii tunachukua.
Tunachukua. Hii tunachukua ubingwa.
Tunavuka. Hii tunachukua.
Bwana mbona mmeanza kujiamini?
Hii tunachukua. Sio kujiamini tu. Yaani tunaweza, ni kuchukua, sio tunachukua.
Sio kujiamini tu.
Yaani tunachukua.
Mnakwenda kutana Zamalek lakini.
Hapo hapo.
Tunamtaka hatari wote.
Waambie sasa hao vielele. Waambie na Zamalek wanakuja. Tunataka waendelee kuwapokea vile vile.
Na wakanunue na jezi.
Wakanunue majezi viongozi wao. Wawaambie wapi wapite, wapi wasikanyage, wapi walale, wanawake gani walale nao leo. Wawaambie. Alafu kisha hapo wawalete uwanjani. Tuwashenyende. Tukiwashenyenda tunaambia na wao tunawataka sisi hapa.
Subiri, subiri, nisemee hapo hapo kwa taka.
Ngoja malize, ngoja malize.
Subiri, subiri, subiri.
Ngoja malize.
Nisemee hapo hapo kwa taka. Subiri, nisemee hapo kwa taka.
Twende kazi.
Sikia. Huwezi ukachukua pointi 3 bila kumkaba Mpanzu Volcano.
Kemia.
Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Mkabe Volcano ndio uchukue pointi 3. Wacheze mechi yao kesho. Hiyo mazoezi tunawataka. Mazoezi kesho unapiga mazoezi.
Yaani unamaanisha nini?
Warm up ile mazoezi.
Yaani Yanga na Azam au nani?
Swaga watamu.
Mechi gani ongelewa na hiyo matachapa hayo? Wewe usiongee habari za Yanga hapa.
Mechi ya leo.
Tunataka tuongee habari ya Mpanzu. Wewe unasema kuhusu Mpanzu pamoja Volcano.
Volcano. Volcano.
Uliza kuhusu Charles ya wa eti wanacheza kesho, nani anacheza kesho?
Kesho wale kuna mechi.
Mataputapo hayo.
Kesho kuna mechi.
Usichanganye biliani na makande. Unaelekea Simba, unavunjia heshima.
Umesema hilo.
Wanasema no Che Malone, no problem.
Si. Nimekuambiaje? No Chamaloni, no problem. Sisi wana Simba tunasemaje? Wapinzani wetu ni wajabu sana.
Wajabu sana.
Wanapokea wageni kila siku bwana, sio wana akili kichwani, afu hawakomi, hawastuki.
Havina akili.
Ndio maana akasema wale wawili tu wenye akili, babake Manara na Kikwete, lakini wengine wote hawana akili.
Naona.
Maneno yao nanukuu kutoka kwa Manara, nimekubali.
Yani wote hawana akili.
Haiwezekani leo hii viongozi wa Simba hawapokei wapinzani wa Yanga. Viongozi wa Yanga wanapokea wapinzani wetu sisi Simba. Hii inatoka wapi kichwani na make sense hiyo?
Unaonaje uwezo ambao mlionyesha kule mlivyokuwa Misri, lakini pia na uwezo ambao umeonyesha leo hapa?
Subiri, subiri.
Utofauti uko wapi?
Mimi nasema hii inapelekea wachezaji wetu. Samahani kwa maneno haya. Nawaambiaje? Wacheze kikubwa zaidi. Chazi hawa na kwamba tafadhali cheza kikubwa zaidi. Huko tunakokwenda nafasi chache.
Nitaka niseme hivyo. Nitaka niseme hivyo.
Tunakokwenda nafasi chache.
Nitaka niseme hivyo.
Chezeni kikubwa zaidi, tunaomba wachezaji wetu. Nafasi ikitokea mbili, usiforce wewe hangaika na jina lako. Hangaika na jina la Simba.
Ndio.
Usiforce kubrandi jina lako, brandi jina la Simba.
Hii hapa.
Sema kisha akishinda mwenzangu nimeshinda mimi.
Simba hii inakupa raha kama kitu gani ukikifananisha?
Nimekuambia leo kwanza, cha kwanza la leo nilopata. Kwanza nahisi siendi nyumbani.
Unaenda wapi wewe?
Kufanya nini?
Na kwenda jalalani, na kwenda kuvua nguo zote.
Kufanya nini? Kufanya nini?
Ngoja.
Nitabaki na bukta tu, nitalala jalalani, kwenda kuwapa sadaka mbu.
Yote kile. Mwana Simba leo.
Leo natakiwa mbu wa mtaani kwangu watabasamu.
Wapate chochote kitu.
Wajue mshabiki wa Simba huyu leo kafurahi mno. Inabidi niende na bukta jalalani, wa utafune mwili chochote washibe.
Chochote kitu.
Sisi mnaelewa mtangazaji?
Hiyo ndo raha inayokupa Simba.
Ndio raha ya leo hiyo.
Subiri.
Naambia mke wangu raha ndani na watoto. Leo sikugusi.
Unarudisha kwa jamii ambayo ni mbu.
Maana yake leo ni ile muda wa matuta, jinsi yangu ilipotea. Sikuijua jinsia yangu mimi. Nilikuwa nipo nipo tu.
Unasema wewe.
Pressure.
Unasema wewe.
Pressure kali, nilitoka ndani, nilikaa hapo nje.
Bora wewe.
Nikaa nipo nipo tu. Nikasema mimi wa kike wa kiume. Baadaye nikajua mimi wa kiume.
Nitaka niseme hivyo.
Basi nikaanza kushangilia.
Baada ya Kamara kukufurahisha.
Bana wewe acha.
Sio Kamara, Spider-Man.
Leo na furaha hatari ndugu mwandishi.
Sema Spider-Man.
Ndugu yangu, na lipi la kuzungumza?